Sasa baada ya hayo, nichukue nafasi hii kwa heshima kukukaribisha mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kusalimia usharika huu, mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto, baba yetu Zefania Sumaye. Anapofika tarumbeta, tafadhali tumlete mkuu wetu wa wilaya, mgeni wetu rasmi. Karibu sana baba.
Asanteni sana. Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi hii ya Mashariki na Pwani litoka jamani, Kaskazini Mashariki, Baba Dr. Msafiri Mbilu, Mheshimiwa Baba Dean ulioingizwa kazini leo, ukiongoza madini wenzako wote walioko hapa, Mheshimiwa Baba Dini mstaafu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Dayosisi yetu hii, pamoja na viongozi wenzako wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa majimbo wote mliopo hapa, waheshimiwa sana wachungaji wangu wote mlioko hapa, kwaya zilizohudhuria, washarika wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, naomba nianze kwa kujitambulisha kwanza, maana wageni ni wengi na wanifahamu, wamesikia tu ni mkuu wa wilaya, lakini mimi naitwa Zefania Steven Sumaye. Nimekaa miaka 17 Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama, ndio maana bado narudi. Baba Dini nimekukimbia, lakini nimekaa mwaka mmoja Moshi. Baba Dini tulikuwa naye, nina furaha kuwaona. Ni msharika wa usharika huu mwenye namba 522. Mheshimiwa Baba Askofu, ninaye heshima kubwa sana kwanza kumshukuru Mungu mtakatifu kwa jinsi ambavyo ametujalia zawadi ya uzima na kutuwezesha sote kukusanyika katika tukio hili la kipekee ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa shauku kubwa. Lakini nikushukuru pia wewe kwa kunichagua mimi kuwa mgeni rasmi, kwa sababu kwanza ukiwa na sherehe nyumbani alafu ukampa mtoto wako kadi ya mwaliko, ni mambo mawili. Aidha mtoto huyo huwa ashiriki kabisa mambo ya nyumbani, au umemheshimu sana, kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kumwomba askofu yeyote wa jirani kuja, lakini ukaniheshimu sana mimi mtoto wa nyumbani, ukanifanya niwe mgeni rasmi. Mungu akubariki sana Baba Askofu. Tunafahamu katika maeneo mengine viongozi wa serikali sasa hivi tumeambiwa hatuhusiani na mimbara, hatupaswi kusimama kwenye mimbara hizi, na mimi silaumu kwa sababu ni utaratibu. Lakini nilipongeze Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania chini ya Dr. Alex Malasusa pamoja na maaskofu kwa jinsi ambavyo mmekuwa na misimamo mizuri ya kusimamia maadili na mambo mengine, lakini hamjawa radical. Mmeweza kuturuhusu hata sisi tunasimama, tunasalimia, kwa sababu wengine pia ni washarika, tunasimama. Lakini pia mmetambua neno linalotoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 33 mstari wa 22 linalosema Bwana Mungu wetu ndiye mfanya sheria. Maana yake Bwana Mungu mfanya sheria ni nani kwa hapa duniani? Ni mabunge. Mungu ndiye bunge, lakini Bwana Mungu wetu ndiye mwamuzi wetu. Maana yake mwamuzi ni jaji, na Bwana Mungu wetu ndiye mfalme wetu, naye ndiye atakayetuokoa. Imeandikwa katika Isaya 33:22. Inamaanisha nini? Bwana Mungu ndio mfanya sheria, Bwana Mungu ni bunge, Bwana Mungu ni mahakama, na Bwana Mungu ndio serikali. Maana yake serikali zote hapa duniani zilikopi, ndio maana zina mihimili hii mitatu.
Zilikopi kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndio mwanzilishi wa serikali na ndio kiongozi wa kwanza. Ndio maana baada ya kumuumba Adamu tu pale akaanza kumuongoza cha kufanya. Alipokuwa anakomboa watu wake wana wa Israeli kutoka Misri, aliwaongoza mwenyewe usiku kwa nguzo ya moto na mchana kwa wingu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni kiongozi. Kwa hiyo kuheshimu uongozi ni kumheshimu Mungu mwenyewe. Ninawashukuru sana. Baba mchungaji, Baba askofu, ninaomba sasa nirudi kwa baba dini mpya ambaye anaingizwa kazini leo. Sote tunafahamu kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Na Mungu hachagui viongozi kwa sababu ya kuangalia uwezo wao. Angekuwa anaangalia uwezo, Musa alikuwa hana uwezo wa kuongea vizuri, asingempa aongoze wana wa Israeli. Angetafuta mtu chiriku anayepiga maneno ambaye akiongea watu wote wanasikiliza. Lakini Mungu hakuangalia hilo, akachagua kigugumizi. Ingekuwa Mungu anaangalia uwezo wa mtu kuongoza, Samueli asingempaka Daudi mafuta, kwa sababu Daudi alikuwa ni kijana mdogo, hana uwezo wa kuongoza kwa wakati ule. Lakini Mungu hakuangalia uwezo. Mungu anaangalia moyo wa mtu kwanza, na anachokilenga si kingine, ni moyo wa toba, moyo mnyenyekevu kwake. Katika watu ambao mimi nimewasoma nikaona kwamba ni watu wenye makando kando mengi, ni pamoja na Mfalme Daudi ambaye Mungu alimpenda sana. Mungu alimpenda Daudi mpaka akamwambia, wewe kwa kweli kwa damu uliyomwaga hufai kunijengea kanisa, lakini halitajengwa na mwingine, litajengwa na mtoto wako, kwa sababu alimpenda sana. Lakini Daudi alikuwa na mambo mengi ambayo mimi nikiambiwa wewe role model wangu kuna saa nitakataa. Isipokuwa alikuwa anajua akikosea anatubu kwa machozi, anavaa magunia, anajipaka majivu, analia mbele za Bwana. Na Bwana alimuinua kwa sababu aliona moyo huo tangu alipokuwa mtoto. Baba Dean, umechaguliwa na Mungu mwenyewe, si kwa sababu sana ya uwezo, ni kwa sababu ya moyo wako. Na kuchaguliwa kwako na kuingizwa kazini leo kunanikumbusha habari ya baba askofu mmoja. Alikuwa kijana, huenda ni zaidi yako, kwa sababu yeye alikuwa bado wazazi wake wapo na wana nguvu. Alipochaguliwa, ni nchi moja huku Afrika, kwenye Afrika Magharibi huku. Alipochaguliwa kuwa askofu alifurahi kama ambavyo mama leo amefurahi. Nina uhakika nikimuuliza mama, ulivyopata habari za kijana mtoto wako, sio kijana, mtoto wako kuwa msaidizi wa askofu, jibu litakuwa moja tu, nilifurahi sana. Kwa hiyo na yule mama wa askofu alifurahi sana. Akamshauri mtoto wake, akamwambia, sisi tuna bahati kwenye familia. Kwanza kaka yangu mimi ni askofu, mjomba wako, na wewe umepata uaskofu katika umri mdogo. Sasa ili ufanye vizuri, nenda kwa mjomba yako ukaongee naye akakufundishe. Yeye ni mzee sasa, ana uzoefu, ni askofu wa muda mrefu, nenda atakwambia yakupasayo kufanya. Basi baba askofu mpya akasafiri umbali wa kilomita nafikiri kama alizotumia profesa kutoka Karagwe kule mpaka hapa, zaidi ya kilomita 700, 800, 1000 kwenda kutafuta ushauri. Alipofika akamweleza mjomba wake, nimekuja, nimechaguliwa na mimi kuwa askofu, wewe ni askofu muda mrefu, naomba nipe hekima nijue niongozeje. Baba askofu mzee akamsikiliza. Alipomaliza kumsikiliza alimwambia neno moja, yatosha kuwa baba. Baba askofu kijana akafikiri anaendelea, alafu baba askofu mzee hakuendelea. Akaanza kujiuliza, kwa hiyo mjomba nifanyaje? Akaambia yatosha kuwa baba. Akaishia hapo. Kwa hiyo akaanza kuwaza ushauri wa mama, safari, kweli neno ni hili.
Lakini likaishia pale pale, yatosha kuwa baba. Na mimi naomba nitumie maneno hayo Baba Dean leo kukwambia yatosha kuwa Baba Dean. Kule serikalini tunafahamu kuna watu ukiwachagua hata wewe mwenyewe ukamweka hapa nyuma yako, anataka kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kanisa la Kiinjili Kiluteri mimi najua baba askofu hiyo hamna. Lakini huko tulipo tunajua unaweza ukamchagua mwenyewe kwa mapenzi yako. Lakini akikaa hapa nyuma yako anataka kile chako. Kwanza anaanza kuangalia, anaona hana uwezo kama mimi, maamuzi yake mengi sio mazuri kama ya kwangu, ni mfupi sio mrefu kama mimi, na mimi nikikaa pale nitapendezea zaidi. Kwa hiyo anataka ulipokaa wewe. Kanisani hamna. Lakini hekima ya baba askofu ni kwamba yatosha kuwa baba. Kama ni mchungaji, yatosha kuwa baba. Kama ni mwinjilisti, yatosha kuwa baba. Kama ni mkuu wa jimbo, yatosha. Mungu ndo anayeinua watu zaidi, na hainui kwa sababu ya uwezo, anainua kwa sababu ya moyo mnyenyekevu wenye uliojaa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Baba Dini, mimi tunazidi kukuombea, si kwamba hatukuombei uwe askofu, lakini yatosha kuwa baba. Mungu mwenyewe ataamua. Utuongoze, uongoze kwa haki, kwa upendo na kwa busara kubwa, huku ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Uongozi watu wengi wanaupenda bila kujua uongozi una nini. Uongozi ni mzigo, na Baba Dini umeingia tu kakutana na mzigo. Baba Askofu ulipoingia tu tukakutwika mzigo wa bilioni 7. Huo ni mmoja, kuna na mengine hata hatuisemi. Bilioni 7, sio milioni, bilioni 7. Ungekuwa ni kiongozi dhaifu, ungesema tu iko teti na iuza na irente farm unalipa. Kwani shida ingekuwa nini? Cathedral ingeondoka hapa? Tungeendelea kusali hapa na diocese ingekuwepo. Lakini ni kiongozi. Na deni nitaliongelea baadaye, sitaki hata kulisema saa hizi. Kwa hiyo uongozi ni mzigo. Lakini ninaamini Mungu ameona kwamba una uwezo wa kubeba mzigo huu, basi na sisi tunakuombea Mungu azidi kukupa uwezo wa kubeba mzigo hiyo. Sasa baada ya kusema haya, salamu za serikali, kwanza niwakaribishe wageni wote Lushoto. Lushoto iko salama sana. Rekodi za uhalifu zinazidi kuteremka kila itwapo siku, na si kwa sababu polisi wetu ni wakali zaidi, ni kwa sababu ya maombi ya watoto wa Mungu katika nyumba zetu hizi. Mjisikie mko nyumbani, hali ya usalama ni nzuri kabisa. Lakini pia nizidi kuomba Baba Askofu pamoja na watumishi wote mlioko hapa, tuzidi kufundisha na kukemea maovu kama ambavyo tunafanya, ili tuweze kuokoa kizazi cha Tanzania. Tufundishe Wakristo na washarika na majirani zetu malezi ya watoto, ulinzi wa watoto, lakini kukemea mabadiliko hasi yanayoletwa na teknolojia na kujaribu kuwatia moyo watu kupata mabadiliko chanya yanayotokana na teknolojia. Kama ambavyo sasa hivi tunaona dunia imefika kwenye akili bandia, basi ile akili bandia itusaidie kumjua Mungu, itusaidie na sisi kuwa na akili ambazo sio bandia vizuri. Na hayo yatafanikiwa pale ambapo watumishi wa Mungu mtasimama na kuzidi kufundisha waumini wetu. Tunasema haya kwa sababu ninyi Mungu amewapa nafasi ya kuwa mbele ya nyuso za watu mara nyingi kuliko sisi. Kwa hiyo nguvu yenu ni kubwa kuliko yetu, kwa sababu mtakapokuwa mnaposimama na kukemea maovu, hata kama hawaelewi, kuna saa tu neno litawarudia. Mchungaji alisema, baba askofu alisema. Na kama serikali tunazidi kuomba mtusaidie katika hilo, kwa sababu maadili tusipoyasimamia, tunafahamu Roman Empire ilikuwa ni empire kubwa kuliko zote duniani, na anguko la Rome halikusababishwa na vita, haikupigana na nchi yote, lakini kilichoiangusha Roma ikatoka kwenye dola inayotawala dunia ni tabia mbaya, wanaita immorality. Immorality, kukosekana kwa nidhamu katika taifa.
ndiko kuliko sababisha dola ya Rumi iweze kuanguka. Taifa letu linang'ang'ania kuangushwa, halijataka kuanguka, ila wapo wanaotaka kuliangusha kwa kuleta maadili machafu. Tumuombe Mungu, lakini tusimame katika nafasi zetu kama watumishi wa Mungu, mkitusaidia serikali kuweza kukemea hayo. Tuombee uchaguzi mkuu, huo ni wito wangu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Tunafahamu siasa za nchi yetu ambavyo ziko sasa hivi. Kuna mambo mengine ni ya kweli na mengine ni ya kutengeneza ili mradi pasitulie. Basi tumuombe Mungu aweze kutusaidia tuvuke salama katika uchaguzi mkuu. Mwisho kabisa, Baba Askofu, uniruhusu nitaje kuhusu deni. Hapa leo najua naongea na KKKT yote isipokuwa sio wasaidizi wa maaskofu. Baba Askofu akiwa hayupo, nyinyi ndo maaskofu. Baba Askofu nisamee, sijasoma theolojia, kwa hiyo nikikosea Jumapili mna nafasi ya kwenda kunirekebisha. Kwa hiyo leo ninaongea, mimi nasema naongea na diocese nyingi sana hapa. Ndugu zangu, tulikuwa na deni. Msiulize lilitoka wapi, ila lilikuwepo bilioni 7 point kadhaa. Kwa uongozi mahiri wa Baba Askofu na wasaidizi wake tumetoka bilioni 7 mpaka bilioni 3.5. Bado tuna deni. Tunafahamu kule maeneo mbalimbali kwenu mnatusaidia, mnatuchangia, lakini naomba leo mgeni rasmi katika tukio hili ambalo halijawahi kutokea. Mimi binafsi sijawahi kuwa mgeni rasmi kwenye inauguration ya Baba Dean. Sijawahi. Na hata nyie hamjawahi kuwa wageni kwenye kusimikwa kwa huyu. Kwa hiyo leo siku ni mpya kwa kila mtu. Au kuna ambaye alishakuwepo kwenye tukio la kusimikwa huyu? Kama ulikuwepo Baba Dean ni mwingine, sio huyu. Kwa hiyo leo siku ni mpya. Naomba katika siku hii mpya niwatushe mzigo huu ili Baba Askofu naye alale usingizi. Nendeni kule mkatuombee kwa Baba Askofu wenu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lushoto ni msharika, anaumia na anaona jinsi Baba Askofu anavyodhalilika kwa ajili ya deni hili. Ni rahisi kusema tu tumelipunguza, lakini kuna nyakati mpaka vyombo vya dola vinafuata kanisa na kuwaita na kutaka kuwahoji. Na mimi msharika nikiwa mkuu wa wilaya hapa, mnaweza kuona embarrassment ambaye na mimi napata. Kwa hiyo naingilia nasema jamani, acheni bana, watalipa, tunajua wenyewe, hebu tuende taratibu. Lakini unakaa unajiuliza kwa nini hiki kitu kiko namna hii? Tunaomba mtusaidie kubeba mzigo huu kwa siku moja tu ndani ya mwaka huu. Mfanye harambee kubwa katika dayosisi zenu. Siku moja tu. Siku moja inaweza kutosha angalau tupate bilioni 1 kutoka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Moja tu. Tumepata, nimesikia milioni 35. Mtubebee mzigo, tunaomba sana. Tubebee mzigo huu. Ni mzito na unaumiza, mtubebee pia. Lakini Baba Askofu pia ule wakati umefika kwa sasa na sisi tuwasaidie. Unajua Musa alipokuwa anapigana na wale jamaa wale sijui wa Amaleki, alinyanyua mikono, ilipochoka ikabidi Haruni na Huri waingie kuishikilia ile mikono juu. Baba Askofu, mimi nitakuwa Haruni, namtafuta Huri hapa, ndo hao mababa dini hao, natamani wawe Huri wao. Mimi nitakubali kuwa nene Haruni, nishike mikono yako juu. Kwa kuwa niwaombe sana, tuanze kuwaomba sasa hizi taasisi za serikali zitatuelewa. Tuanze kuomba watusamee baadhi ya interest. Na mimi asante Baba Askofu. Na mimi nakuahidi Baba Askofu, mimi nitakuwa Haruni. Pale utakapoomba basi mimi nitashika hiyo mikono kuhakikisha kwamba tunapata chochote, na Mungu atatusaidia. Nirudie kumpongeza sana Baba Dean, nipongeze sana mama kwa kuzaa mtumishi wa Mungu, ukamlea vema, ndo maana leo tunaye. Mungu azidi kupa afya njema na uzima, uzidi kuona mafanikio ya watoto wa watoto wa watoto wako. Mungu akubariki sana mama. Lakini nikuombee pia Baba Dean mpya pamoja na familia, Mungu azidi kuwapa hekima, muifanye kazi ya Mungu kwa furaha. Baada ya kusema haya Baba Askofu, ninashukuru sana, ninazidi kuwatakia nyote baraka za Mungu, bila kumshukuru na kumsahau Baba Dean mstaafu na kumpongeza.
Kwa kuvusha ungwe hii salama mpaka umefika hapo ulipo. Mungu azidi kukutunza. Baada ya kusema haya, Bwana Mungu azidi kuwabariki sana. Ninawashukuru sana.